Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu yangu mtazamaji wa Mponda Online TV, karibu katika mwendelezo wa masomo yetu na darasa zetu. Leo kwa idhini ya Allah tutamzungumzia jini anaitwa Ifritun. Jini anaitwa Ifritun. Naam, ndugu zangu watazamaji, jini huyu ndiye yule jini ambaye ametajwa katika Qur'ani katika suurati Namli aya ya 39, katika suurati Namli aya ya 39. Ifritun ametajwa. Huyu ndiye yule jini ambaye alimwambia Nabii Suleimani alayhi salam, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah ananukuu anasema, qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Akasema ifritu katika majini kumwambia Nabii Suleimani, mimi nitakuletea kiti cha huyo Balkisi kabla haujasimama katika, kabla an taquma min maqamika, kabla haujasimama hapo ulipo, mimi nitakuwa tayari nimekuletea kiti cha Balkisi. Huyu alikuwa ni ifritu kama Allah alivyosema, qala ifritu minal jinni, akasema jini anaitwa ifritun. Naam, ndugu zangu, wa huwa alladhi lahu min alquwa walqudra, na jini huyu ifritu ni jini ambaye ana nguvu na uwezo, ma laisa lighairihi min aljinni, ambao majini wengine hawana uwezo na nguvu kama za jini ifritu. Jini huyu ni jini ambaye ana elimu kubwa, ni jini ambaye anaweza kuleta habari, ni jini ambaye ana uwezo wa kujenga, na ni jini ambaye ana uwezo wa kuiba, kutumika na wachawi wa kibinadamu. Na jini huyu ana uwezo wa hamlu ma yaajizu linsan hamluhu, ana uwezo huyu jini wa kubeba kitu ambacho mwanadamu wa kawaida hawezi kukibeba. Huyu ni jini ambaye ana nguvu sana, ana uwezo wa kubeba kitu ambacho mwanadamu hawezi kukibeba. Na huyu ifritu wapo, yupo ifrit ambaye ni mu'min na yupo ifrit ambaye ni kafir, yani wamegawanyika hawa, wana dini mbalimbali hawa majinu ifrit wana dini mbalimbali. Wako waumini. Walmu'minu min al-ifrit, na mu'min katika hawa majini ifrit, min al-ifrit yahuthu fi sultanihi, huwa anasistiza katika ule utawala wake, ila alkhairi wal amalu salihi, kuwahimiza wale majini wenzie kufanya kheri na amali zilizokuwa njema. Yule ifriti ambaye ni mu'min huwa anawasisitiza katika mamlaka yake, katika ufalme wake, wafanye kheri wale majini wenzie na amalu asalihu, na amali njema. Walkafiru yaamuru fi sultanihi, na huyu jini ifrit ambaye ni kafir, ambaye hajawa Muislamu, huwa anaamrisha katika usultani wake, katika utukufu wake, lisharri walfasad, huwa anaamrisha wale majini wenzake wale wafanye shari duniani, wafanye ufisadi, wafanye ufisadi. Na huyu jini ifrit ana uwezo mpaka wa kuua, ana uwezo mpaka wa kuua kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falafaritu yaskununa al-amakinu al-khurba al-ghairu maskuna bil ins. Na jini huyu ifrit ndiye jini ambaye anapenda kuishi sehemu ambazo hawaishi watu. Ifrit mara nyingi hapendi kuishi sehemu ambazo wanaishi watu, yani maskani za watu. Huyu yeye hupenda kuishi majangwani, anaishi katika sehemu za majangwa, juu ya milima, ile milima mikubwa mikubwa kabisa. Jini ifriti huwa anapenda kuishi mapangoni, sehemu zile ambazo zina mapango, au katika majumba ya zamani yaliyohamwa, katika majumba ya zamani yaliyohamwa, kama sehemu za makumbusho zile, sehemu kama zile jini huyu anapenda kuishi mapangoni. Kama kule Zanzibar kuna sehemu inaitwa Manga Pwani, kule Tanga zipo sehemu mapangoni, Amboni kule sijui Amboni panaitwa Sehemu kama hizi ndiyo jinu ifriti anapenda kuishi. Wallahu taala a'la wa a'lam. Na jini huyu huwa hapendi kuishi mara nyingi ni mara moja moja sana kuishi katika mwili wa mtu. Kwa hivyo usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mada hii ambayo tutaelezea tiba za jinu ifiriti, namna gani kama amekuingia unaweza ukamuondosha katika mwili wako. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.